Jina naitwa Lulu Abdallah Omar, ni meneja masoko na uwekezaji kutoka Shirika la Bandari Zanzibar. Lengo la kikao hichi ni kuwakutanisha wadau wa meli za ndani, yani wenye wanaoperate local vessel, pamoja na kampuni ya Fumba Port kwa ajili ya kutoa uelewa wa huduma mpya ambazo zinategemewa kuanza katika bandari ya Fumba. Hili ni lengo la kuondosha msongamano na trafficking katika bandari ya Malindi, kwa sababu kama tunavyojua meli nyingi zinakuwepo nangani. Sasa Fumba Port imetoa fursa kwa meli hizi ndogo kuanza kuoperate huko na kuanza kufanya kazi rasmi ili kuondosha huo msongamano na kuwanufaisha wafanyabiashara.
Kwa jina naitwa Abubakar Ali, mimi ndiye terminal manager wa Fumba Port. Kwa leo hii tumejiandaa na kikao hichi ili ya kuzidi kujitangaza kwa mabadiliko ambayo tunaanza kuyafanyia sasa, ambapo tumeanza kuweka platform ambayo itaweza kuoperate without shida yoyote kwa upande wa tidal, ambapo sana tuta target meli ya mita 4, na tuko na kreni zetu tayari mbili za kuhudumia kazi hiyo, na wakati wote tuko na gari 8 semi trailers, na so far tume handle meli 4, na kwa sasa kama ninavyoongea tuko na meli moja tayari inaendelea, na so far tumemanage kufanya move 12 kwa jisali moja. Kama amala hakika kuanzisha hii kwa sababu sisi tayari tuko na mahali ambapo tunatumia platform ambayo ndio imeanza, wakati wote ambao tutaweza kuhudumia meli yoyote, na vile vile tuko na ramp yetu ambao meli ambao ziko na self gears au kreni zake wenyewe zinakuwa zinaendelea. So katika wakati wote tunaweza kuhudumia meli mbili. Tayari tushaanza leo hii, kama nilivyosema hapo awali, tuko na meli ya 4 sasa inaendelea, na kama ninavyowaambia kwamba tumefanya kontena 12 kwa muda wa jisaa moja, and we expect to improve more on that. Wito kwa serikali, nashukuru kwa serikali ya Mheshimiwa Mwinyi kwa kutupa fursa hii, na pili tungeomba pia kwa wawekezaji wengine tuwe na ushirikiano na wenye biashara, kwani sisi lengo letu ni kuwa na tofauti wa kibiashara na kikazi, na tutoa ahadi kwa leo na kauli kwamba tutakuwa kitu kimoja na kuhakikisha dhamira yetu imefanikiwa inshallah.
Jina naitwa Mansur Abedi, ni mwenyekiti wa wamiliki wa meli za ndani hapa nyumbani. Sisi tunahudhuria hivi vikao na kwa sababu ya kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya meli zetu ambazo kupata nafasi ya ukuta kushusha mizigo, na tumeitikia huu wito wa ndugu zetu wa Fumba ambao wametuita hapa kuelezea kuwa wao wamefanya mambo fulani ili kupunguza zile kero za mambo ya ukuta wa kufunga meli, na kweli wametuelezea, tumeridhika kwa kiasi fulani. Tunahisi zile kero zitapungua kwa sababu baadhi ya wetu meli nyingine zitaweza kwenda kwao Fumba kupunguza ile foleni ambayo iko bandari ya Malindi. Kwa hiyo tuna appreciate hili jambo, ni jambo zuri na ndo maendeleo yenyewe.